Ni ilikuwa kama utamaduni, ilikuwa kama desturi kwa wachambuzi kutafuta wapi pa kutokea pale Young Africans inapofanya vyema na inapofanya makosa, ila kwa msimu huu chini ya Miguel Gamondi, Young Africans imeonyesha kitu cha tofauti zaidi kiasi kwamba kila mchambuzi wa soka la Tanzania anapiga goti na kusujudu na kuamua kunyoosha maelezo ya kile kinachotokea. George AMBANGILE anasema Young Africans walishinda mechi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaingia kuua tu, kupunguza mwendo na mchezo, funga space katikati ya mistari yote mitatu, hasa ile miwili ya mwisho. Halafu ni kama wanawaambia Azam FC, tufungueni kama mnaweza, bila nyie kuacha space ya nyuma. Kama mnaweza bila nyie kuacha, basi timu imara inavyoweza kucheza. Azam FC kuanza na mabeki watatu nyuma yao sio kosa, bali utekelezaji wake uwanjani na mpango mzima ulikuwa ni mzuri. Wingbacks wake kuwakabia juu fullbacks wa Young Africans, pin them back, tatu watatu wa juu na kuzuia utatu wa Young Africans kwenye kuanzisha mashambulizi. Job Baka na Aucho na mstari miwili ya chini kuubana uwanja juu ili kuwalazimisha Young Africans hasa Diarra kupiga mipira mirefu. Shida kwa Azam ilikuwa ni nini? Ni kuzuia kwa back 3. Hakikisha beki wako wa kati kati ya wale watatu wa nyuma hayupo square na sana wenzake, yani kwenye mstari mmoja, kwa sababu ukifanya hivyo inahitaji pasi moja tu ya juu ya kuwapa shida Diarra afanye kama ilivyo hivyo mara kadhaa, na hapo ndivyo ovyo linapoonekana na kosa na onyo ambalo Young Africans wanalitoa. Young Africans walianza kutatua swali la back 3 kwa Azam kwa kuwasogeza Boka na Yao juu sana ili Pacome na Max na Aziz kucheza ndani zaidi, Max na Pacome hasa hasa kwenye half space, na hii ikaanza kutengeneza sintofahamu kwa back 3 ya Azam FC. Baada ya hapo Dabo kubadilisha mfumo kurudi na back 4 ambayo ikawa inamhitaji Adolf kushuka katikati ya mabeki wawili. Ilikuwa too late, maana Young Africans wakafungua mechi kabisa, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, utulivu, matumizi ya nguvu kwenye maeneo sahihi na wakati sahihi. Game over. Fei akafunga goli akaenda kuwacheka mashabiki ya Young Africans. Ndio utaratibu wake. Ile pasi ya Mudathir Yahya Bas kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni pasi yenye hadhi ya juu, ilikuwa ni pasi ambayo inapaswa kununuliwa kwa bilioni 7 kutoka kwa watani. Boka ni powerful unit, anatafuna uwanja kwa spidi sana, namna ambavyo alioverlate kwenda kupiga cross ambayo ilizaa bao la pili kwa Young Africans was superb. Pacome dribbling zake zina shida kwa wapinzani, hakuna kiungo anaweza kumkaba Pacome Zouzoua na kuchukua mali mguuni kwa sababu amekuwa mchezaji hatari zaidi. Clement Mzize dhidi ya waliochoka anakwaza nguvu kasi ambavyo aliwatesa Azam usiku kwa dakika chache alizocheza. Ameonyesha ni kwa nini Young Africans Miguel Gamondi huwa anamwamini na kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza mara nyingi. Dickson Job Baka ishazoeleka, ni pacha ambayo ni ngumu kuivunja kwenye ligi kuu Tanzania bara. Max anakula nini? Hachoki yule mwanaume. Tazama anavyo press. Kuna wakati Max anaamua kukimbia karibia uwanja wote akipress kwa kasi ya hali ya juu, lakini jamaa bado hachoki, anastahimili, ana mapafu ya fisi, ana mapafu ambayo yamejaa mtungi wa gesi. Akiamua kufungua koki, basi anatumia energy ya kutosha kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi imara cha Young Africans, na ndiye kufuli pekee ambalo wanalitumia Young Africans kwa msimu wa 2024. Kila goti litapigwa kusujudu na kusalimu amri kwa Young Africans. Ni ilikuwa kama utamaduni, ilikuwa kama desturi kwa wachambuzi kutafuta wapi pa kutokea pale Young Africans inapofanya vyema na inapofanya makosa, ila kwa msimu huu chini ya Miguel Gamondi, Young Africans imeonyesha kitu cha tofauti zaidi kiasi kwamba kila mchambuzi wa soka la Tanzania anapiga goti na kusujudu na kuamua kunyoosha maelezo ya kile kinachotokea. George AMBANGILE anasema Young Africans walishinda mechi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaingia kuua tu, kupunguza mwendo na mchezo, funga space katikati ya mistari yote mitatu, hasa ile miwili ya mwisho. Halafu ni kama wanawaambia Azam FC, tufungueni kama mnaweza, bila nyie kuacha space ya nyuma. Kama mnaweza bila nyie kuacha, basi timu imara inavyoweza kucheza. Azam FC kuanza na mabeki watatu nyuma yao sio kosa, bali utekelezaji wake uwanjani na mpango mzima ulikuwa ni mzuri. Wingbacks wake kuwakabia juu fullbacks wa Young Africans, pin them back, tatu watatu wa juu Na kuzuia utatu wa Young Africans kwenye kuanzisha mashambulizi. Job Baka na Aucho na mstari miwili ya chini kuubana uwanja juu ili kuwalazimisha Young Africans hasa Diarra kupiga mipira mirefu. Shida kwa Azam ilikuwa ni nini? Ni kuzuia kwa back 3. Hakikisha beki wako wa kati kati ya wale watatu wa nyuma hayupo square na sana wenzake, yani kwenye mstari mmoja, kwa sababu ukifanya hivyo inahitaji pasi moja tu ya juu ya kuwapa shida Diarra afanye kama ilivyo. Hivyo mara kadhaa, na hapo ndivyo ovyo linapoonekana na kosa na onyo ambalo Young Africans wanalitoa. Young Africans walianza kutatua swali la back 3 kwa Azam kwa kuwasogeza Boka na Yao juu sana ili Pacome na Max na Aziz kucheza ndani zaidi, Max na Pacome hasa hasa kwenye half space, na hii ikaanza kutengeneza sintofahamu kwa back 3 ya Azam FC. Baada ya hapo Dabo kubadilisha mfumo kurudi na back 4 ambayo ikawa inamhitaji Adolf kushuka katikati ya mabeki wawili. Ilikuwa too late, maana Young Africans wakafungua mechi kabisa, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, utulivu, matumizi ya nguvu kwenye maeneo sahihi na wakati sahihi. Game over. Fei akafunga goli akaenda kuwacheka mashabiki ya Young Africans. Ndio utaratibu wake. Ile pasi ya Mudathir Yahya Bas kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni pasi yenye hadhi ya juu, ilikuwa ni pasi ambayo inapaswa kununuliwa kwa bilioni 7 kutoka kwa watani. Boka ni powerful unit, anatafuna uwanja kwa spidi sana, namna ambavyo alioverlate kwenda kupiga cross ambayo ilizaa bao la pili kwa Young Africans was superb. Pacome dribbling zake zina shida kwa wapinzani, hakuna kiungo anaweza kumkaba Pacome Zouzoua na kuchukua mali mguuni kwa sababu amekuwa mchezaji hatari zaidi. Clement Mzize dhidi ya waliochoka anakwaza nguvu kasi ambavyo aliwatesa Azam usiku kwa dakika chache alizocheza. Ameonyesha ni kwa nini Young Africans Miguel Gamondi huwa anamwamini na kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza mara nyingi. Dickson Job Baka ishazoeleka, ni pacha ambayo ni ngumu kuivunja kwenye ligi kuu Tanzania bara. Max anakula nini? Hachoki yule mwanaume. Tazama anavyo press. Kuna wakati Max anaamua kukimbia karibia uwanja wote akipress kwa kasi ya hali ya juu, lakini jamaa bado hachoki, anastahimili, ana mapafu ya fisi, ana mapafu ambayo yamejaa mtungi wa gesi. Akiamua kufungua koki, basi anatumia energy ya kutosha kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi imara cha Young Africans, na ndiye kufuli pekee ambalo wanalitumia Young Africans kwa msimu wa 2024. Kila goti litapigwa kusujudu na kusalimu amri kwa Young Africans. Ni ilikuwa kama utamaduni, ilikuwa kama desturi kwa wachambuzi kutafuta wapi pa kutokea pale Young Africans inapofanya vyema na inapofanya makosa, ila kwa msimu huu chini ya Miguel Gamondi, Young Africans imeonyesha kitu cha tofauti zaidi kiasi kwamba kila mchambuzi wa soka la Tanzania anapiga goti na kusujudu na kuamua kunyoosha maelezo ya kile kinachotokea. George AMBANGILE anasema Young Africans walishinda mechi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaingia kuua tu.